Kauli ya mtamkaanga imetimia.
Tumemkaanga na kwa bahati mbaya zaidi ameiva, hakunyooka. Laiti kama tungeongezwa zaidi ya dakika 10 basi tungemdhibiti, na sijui kwa nini, lakini sisi tulipanga tumpe goli nyingi zaidi. Kwa hiyo ashukuriwe pia refari, ashukuriwe pia lazimeni, lakini tunasema sisi alhamdulillah, Mungu ni mwema, tumeweza kupata ushindi kwenye ardhi ya nyumbani, tumeweza kupata ushindi basi
Shetani wa Yanga, shetani wa Yanga, shetani wa Yanga,
tumeweza kupata ushindi kwa
salamu shetani wa Yanga. Pia basi
blaza, mimi nafanya interview
K walitangulia bao moja, ni kama uwanja mzima umekaa kimya kwa kile ambacho kilitokea Magololo baada ya kutangulia goli moja. Ilikuwa ni moment ya namna gani?
Kwanza mimi sikuwa na pressure yoyote kwa sababu nilikuwa najua nini ambacho kinaenda kutokea. Hii mechi ilikuwa imalizika goli 4-1. Umeelewa vizuri. Lakini sijajua kwa nini goli la tatu la Ateba limekataliwa, sijajua. Sijajua nani alikuwa yuko offside.
Si offside.
Ilikuwa ni nini?
Yaani mwamuzi ameshindwa kutafsiri sheria, lakini tukiangalia kwenye video picha ya marejeo si offside.
Nafikiri kibinadamu nasema pia ni binadamu eh? Lakini yes, makosa ya kibinadamu.
Makosa ya binadamu.
Lakini amemnyima tu Ateba goli kwa ajili ya kuscore kwa na magoli mawili. Lakini binafsi mimi sina furaha kubwa kusema eti na furaha tumepiga makundi. No. Kuingia makundi ni wajibu wetu. Yaani ni lazima tuingie makundi. Kwa hiyo ni jambo la kawaida. Yaani hakuna historia yoyote ambayo imeandikwa. Ni kitu ambacho tumezoea kukifanya. Umenielewa, kila msimu. Kwa hiyo siku ambayo utaona na furaha ni siku ambayo Simba itaanza kuingia hatua ya nusu finali mpaka finali. Kwa hiyo congratulations kwa wachezaji wote wameonyesha good performance. Hongera sana kwa Debora Fernandes Mavambo, miongoni mwa mchezaji, sijui nimzungumzie kwa namna gani, yaani nikimzungumzia Debora nasisimka kwa sababu yes, ni mchezaji wa thamani kubwa sana.
Unasema nini?
Yaani miongoni mwa dhambi kubwa ambayo unatakiwa utubu ni kumfananisha Debora Fernandes Mavambo na mchezaji mwingine yoyote. Umenielewa? Lakini tulivyomchukua Charles Ahoua MVP wa ligi ya Ivory Coast, hatukumchukua kwa makosa. Leo alikuwa anatoa assist moja tamu kweli. Amempa mateso vibaya mno goalkeeper, amempa mateso beki, lakini tu mwamuzi nafikiri ameshindwa kutafsiri sheria na vile pia mwamuzi inawezekana pia aliingia kwenye mfumo wa kukaanga. Kwa hiyo binafsi kila mchezaji
Kumbe leo kukaanga leo ilikuwa haimchagui mtu yote.
yoyote ile alikuwa anakupitia, si ndio ubaya ubwela? Kwa hiyo tusimlaumu mwamuzi. Kwa hiyo binafsi nashukuru hongera kwa wana Simba ambao wamejitokeza uwanjani. Simba ni ya kwetu, tuendelee kupambania, wachezaji ni wetu. Tunajua kabisa tunahitaji muda wa kutosha, hatuhitaji kumpa mwalimu pressure wala wachezaji pressure. Yes, ukiwa mshabiki wa mpira unaelewa kwamba yes, hichi kitu kilichofanyika hapa ni kitu cha kiufundi zaidi. Mimi nilikuwa jukwani wakati mwalimu anafanya sub, anamtoa Kibu Denis, anamuingiza Okejepha, Augustine Okejepha. Lengo la mwalimu ni kujenga, na goli la tatu limetokea katika milindimo ya katikati, kama umeweza kuangalia, kwa maana ya viungo wa kati. Mwalimu alivyoona sasa hivi timu yangu inataka kuzuia zaidi na kupress kwa kushtukiza. Hata goli ambalo limefungwa lilikuwa ni goli la counter attack. Mpira umeporwa, mtu amekaa mbele, ameenda, Barua ameingia kambani. Kwa hiyo watu waache professional za walimu zifanye kazi. Yes, mwalimu leo amefanya mabadiliko ya kiufundi zaidi. Mtu oya oya huwezi kuelewa. Yaani unasema kwa nini asingemtoa na I mean Mutale, kwa nini kamtoa? No. Baadaye mwalimu alikuja kufanya sababu ya mtatu na aliyoingia ndio alienda kuscore. Kwa hiyo mwacheni mwalimu afanye kazi yake. Binafsi nashukuru kwa ushindi huu na kupata nafasi ya kuendelea hatua ya makundi. Sijafurahi kitu, yaani sina furaha kusema eti hey, iwe sasa ni big story. Sio story kubwa, ni kitu cha kawaida.
Umezungumzia goli la tikitaka la Kibu Denis. Ile ni tikitaka au ile ni nini?
Kapiga tikitaka kipi?
Ile au ile
Sema Kibu kawaka.
Alipiga Ronaldo yule alipiga Ronaldo.
Ah, Kibu kawaka vibaya mno. Kibu kawaka sana.
Ile goli ile imetoa tikitaka au sambaloketo?
Ile sambaloketo kaka.
Wawili Bale na Ronaldo.
Ya.
Ile sambaloketo.
Ukiona mwalimu Fadlu ni katika kuendelea kujenga CV yake.
Waandishi mnatokea wapi?
Mara ya kwanza katika maisha yake ya soka anaingia hatua ya makundi.
Oh, mnanisukuma sasa.
Pengine safari ya Fadlu namna ambavyo inacheza kabumbu, unaiona Simba inafika kwenye malengo.
Nafikiri bado tunaendelea kumpa mwalimu nafasi aweze kutengeneza timu yake. Huu sio wakati wa kwanza Pangia mwalimu nini ambacho anataka kufanya. Kikubwa zaidi, wana Simba tuendelee kutoa support. Timu yetu inaendelea kutengenezwa na katika usajili wa mmemwona Mpanzu
Nimemwona jana umeniambia
ni kijana wetu, sawa, alikuwepo uwanjani leo na kuanzia hatua inayoanza na kuendelea atacheza kwenye mashindano ya CAF.
mnaye mnatamba naye
Yes, ataingia kwenye ligi, kwenye mfumo wa ligi, kwenye mashindano amini dirisha dogo, lakini kwenye CAF ataenda, atacheza. Kwa hiyo binafsi nafikiri tuendelee kumpa mwalimu nafasi aendelee kutengeneza timu yake mdogo mdogo. Tuna wachezaji wazuri sana. Hii Simba unayoiona kaka, bado haijapata muunganiko ambao wana Simba wanaitaka. Yaani katika asilimia ni 5% tu ya Simba Sports ambayo unaiona. Leo mgeni rasmi amefanya kazi kubwa sana, fantastic. Yusuf Kagoma
Shusha chini kidogo blaza.
amefanya kazi kubwa na hatujakosea kumpa mgeni rasmi. Nafikiri pia hatujakosea wale ambao walikuwa wanazunguka na makaratasi kwenye presi hawakukosea, walikuwa wana oh, tulieni basi babu, njoo basi ujue wewe
Ali, shusha mic kidogo. Kila siku tunaongea mbona?
Tuendelee.
unanikata bwana.
Kesho tumeiona bilioni 7. Tuliona bilioni 7.
Musa kama mwe mnaelewa, mnanielewa,
Bilioni 7. Maana jioni ile akataka kutoka na roho za watu pale.
sio kutoka na roho za watu kaka. Yule ndio Musa kama na anaonyesha njoo uje baba, njoo hapo,
Mikono mia, mwite mikono mia. Endelea K Mziwanda.
simtulie.
Mziwanda Shomari Kapombe yule aliyokuwa anasema amezeeka. Half time tu Mabululu kamfuata na kumpongeza. Nawaambia
Hongereni kwa ushindi na kuingia makundi. Ile kauli ya mtamkaanga imetimia.
Tumemkaanga na kwa bahati mbaya zaidi ameiva, hakumaliza. Laiti kama tungeongezwa zaidi ya dakika 10 basi tungemaliza. Na sijui kwa nini, lakini sisi tulipanga tumpe goli nyingi zaidi. Kwa hiyo ashukuriwe pia refari, ashukuriwe pia Lazimeni, lakini tunasema sisi alhamdulillah, Mungu ni mwema, tumeweza kupata ushindi kwenye ardhi ya nyumbani, tumeweza kupata ushindi basi,
Shetani wa Yanga. Shetani. Shetani wa Yanga.
tumeweza kupata ushindi kwa
Salamu shetani wa Yanga. Pia basi
kwanza. Mimi nafanya interview
K walitangulia bao moja, ni kama uwanja mzima umekaa kimya kwa kile ambacho kilitokea Magololo baada ya kutangulia goli moja. Ilikuwa ni moment ya namna gani?
kwanza mimi sikuwa na pressure yoyote kwa sababu nilikuwa najua nini ambacho kinaenda kutokea. Hii mechi ilikuwa imalizika goli 4-1. Umenielewa vizuri. Lakini sijajua kwa nini goli la tatu la Ateba limekataliwa, sijajua. Sijajua nani alikuwa yuko offside.
Si offside.
Ilikuwa ni nini?
Yaani mwamuzi ameshindwa kutafsiri sheria, lakini tukiangalia kwenye video picha ya marejeo si offside.
Nafikiri kibinadamu nasema pia ni binadamu, lakini yes, makosa ya binadamu, lakini amemnyima tu Ateba goli kwa ajili ya kuscore kwa na magoli mawili.
Makosa ya kibinadamu.
Lakini binafsi mimi sina furaha kubwa kusema eti na furaha tumepiga makundi. No. Kuingia makundi ni wajibu wetu, yaani ni lazima tuingie makundi. Kwa hiyo ni jambo la kawaida, yaani hakuna historia yoyote ambayo imeandikwa, ni kitu ambacho tumezoea kukifanya, umenielewa, kila msimu. Kwa hiyo siku ambayo utaona na furaha ni siku ambayo Simba itaanza kuingia hatua ya nusu finali mpaka finali. Kwa hiyo congratulations kwa wachezaji wote wameonyesha good performance. Hongera sana kwa Debora Fernandes Mavambo, miongoni mwa mchezaji, sijui nimzungumzie kwa namna gani, yaani nikimzungumzia Debora nasisimka kwa sababu yes, ni mchezaji wa thamani kubwa sana, yaani miongoni mwa dhambi kubwa ambayo unatakiwa utubu ni kumfananisha Debora Fernandes Mavambo na mchezaji mwingine yoyote, umeelewa?
Unasema nini?
Lakini tulivyomchukua Charles Ahoua MVP wa ligi ya Ivory Coast, hatukumchukua kwa makosa. Leo alikuwa anatoa assist moja tamu kweli, amempa mateso vibaya mno goalkeeper, amempa mateso beki, lakini tu mwamuzi nafikiri ameshindwa kutafsiri sheria na vile pia mwamuzi inawezekana pia aliingia kwenye mfumo wa kukaanga. Kwa hiyo binafsi kila mchezaji
Kumbe leo kukaanga leo ilikuwa haichagui mtu yote.
yoyote ile alikuwa anakupitia, sio ubaya ubora. Kwa hiyo tusimlaumu mwamuzi. Kwa hiyo binafsi nashukuru, hongera kwa wana Simba ambao wamejitokeza uwanjani. Simba ni ya kwetu, tuendelee kupambania, wachezaji ni wetu. Tunajua kabisa tunahitaji muda wa kutosha, hatuhitaji kumpa mwalimu pressure wala wachezaji pressure. Yes, ukiwa mshabiki wa mpira unaelewa kwamba yes, hichi kitu kilichofanyika hapa ni kitu cha kiufundi zaidi.
Mpaka finali.
Mimi nilikuwa jukwani wakati mwalimu anafanya sub, Zaidi na kupress kwa kushtukiza. Hata goli ambalo limefungwa lilikuwa ni goli la counter attack. Mpira umeporwa, mtu amekaa mbele, ameenda, Barua ameingia kambani. Kwa hiyo watu waache professional za walimu zifanye kazi. Yes, mwalimu leo amefanya mabadiliko ya kiufundi zaidi. Mtu oya oya huwezi kuelewa. Yaani unasema kwa nini asingemtoa na I mean Mutale? Kwa nini kamtoa? No. Baadaye mwalimu alikuja kufanya sabu ya Mutale na aliyoingia ndio alienda kuscore. Kwa hiyo mwacheni mwalimu afanye kazi yake. Binafsi nashukuru kwa ushindi huu na kupata nafasi ya kuendelea hatua ya makundi. Sijafurahi kitu, yaani sina furaha kusema eti hey, iwe sasa ni big story.
Hey,
Sio story kubwa, ni kitu cha kawaida.
unazungumzia goli la tikitaka la Kibu Denis. Ile ni tikitaka au ile ni nini? Eh?
Kapiga tikitaka kipi?
Ile au ile eh.
Sema Kibu leo kawaka. Ah, Kibu leo kawaka vibaya mno.
Ha?
Kibu kawaka sana.
Eh. Ile goli ile imetoa tikitaka au sambaloketo?
Ile sambaloketo kaka.
Eh.
Ya.
Ile sambaloketo.
Mziwanda, Mwalimu Fadlu ni katika kuendelea kujenga CV yake. Mara ya kwanza katika maisha yake ya soka anaingia hatua ya makundi.
Waandishi mnatokea wapi? Oh, mnanisukuma sasa.
Pengine safari ya Fadlu na namna ambavyo inacheza kabumbu, tunaiona Simba inafika kwenye malengo.
Nafikiri bado tunaendelea kumpa mwalimu nafasi aweze kutengeneza timu yake. Huu sio wakati wa kwanza kumpangia mwalimu nini ambacho anataka kufanya. Kikubwa zaidi, wana Simba tuendelee kutoa support. Timu yetu inaendelea kutengenezwa na katika usajili wa mmemwona Mpanzu
Nimemuona. Jana umeniambia.
ni kijana wetu, sawa, alikuwepo uwanjani leo na kuanzia hatua inayoanza na kuendelea atacheza kwenye mashindano ya CAF.
Mnaye mnatamba naye.
Yes, ataingia kwenye ligi, kwenye mfumo wa ligi, kwenye mashindano amini dirisha dogo, lakini kwenye CAF ataenda atacheza. Kwa hiyo binafsi nafikiri tuendelee kumpa mwalimu nafasi aendelee kutengeneza timu yake mdogo mdogo. Tuna wachezaji wazuri sana. Hii Simba unayoiona kaka, bado haijapata muunganiko ambao wana Simba wanaitaka. Yaani katika asilimia ni 5% tu ya Simba Sports ambayo unaiona. Leo mgeni rasmi amefanya kazi kubwa sana, fantastic. Yusuf Kagoma amepress, amefanya kazi kubwa na hatujakosea kumpa mgeni rasmi.
Shusha chini kidogo black.
Nafikiri pia hatujakosea wale ambao walikuwa wanazunguka na makaratasi kwenye press hawakukosea, walikuwa wana oh, tulieni basi babu, njoo basi ujue wewe
Ali. Ali, shusha mic kidogo. Kila siku tunaongea mbona?
Tuendelee.
unanikata bwana
Kesho tumeiona bilioni 7. Tuliona bilioni 7.
Musa, kama muwe mnaelewa, mnanielewa,
Bilioni 7. Maana bilioni ile akataka kutoka na roho za watu pale.
sio kutoka na roho za watu kaka. Yule ndo Musa kama na anaonyesha njoo uje kaka, njoo kaka,
Mikono mia, mwite mikono mia. Scorpion.
simtulie.
Scorpion. Mziwanda, Shomari Kapombe yule aliyokuwa anasema amezeeka. Half time tu Mabululu kamfuata na kumpongeza. Nawaambia.